Yes, tuko na Zamaradi Mtetema, pia ni mmoja kati ya watu ambao wamefika hapa nyumbani kwa Boss Tale kwa ajili ya kuja kugani na kutoa salamu za pole kwa Boss Tale. Zamaradi, kwanza pole sana kwa msiba.
Asante, pole na wewe.
Labda si wengi hatufahamu ukaribu wako wewe na Babu Tale, lakini pia labda utuelezee kwa kifupi, labda kama ulikuwa una karibu na marehemu ambaye ni mke wa Babu Tale, labda kama mlikuwa ni marafiki mnawasiliana na vitu kama hivyo.
Nikisema nawasiliana naye yeye mwenyewe personally sio sana. Mume wake ndio mtu ambaye nawasiliana naye mara nyingi, na hata taarifa yake ya kuumwa nilikuwa nayo, lakini kupitia kwa mumewe ambaye tulikuwa tunapiga tu stories za kawaida, sikujua hata kama anaumwa, lakini ndio akaniambia unajua naongea nawe lakini Shamsa hayuko sawa. Kwa hiyo ndio nikaelewa hapo, nikamwambia nini. Kwa hiyo tukaongea tu ile kawaida, lakini sikujua kama inaweza ikawa ni serious kiasi hiki. Kwa hiyo Tale mimi ni mtu wangu wa karibu sana sana. Tale ndio mtu ambaye naweza nikasema ni kama link ya mimi kufika hapa ambapo nilipo kutokana na baadhi ya mambo ambayo tuliwahi kufanyiana. Ni mshikaji wangu ambaye tunapigana simu mara nyingi, tunaongea mara nyingi, na mwisho tu ni siku tatu nafikiri zilizopita. Yeah.
Labda wakati sasa Tale anakuelezea kwamba mke wake anaumwa, ulipata nafasi labda ya kumuona ama kuzungumza naye hata kwa njia ya simu labda?
Hatukupata nafasi hiyo, sikupata kwa sababu nilisikia hayupo kwenye state ya kuzungumza, na zaidi Tale mwenyewe alikuwa ananiambia tuongee mengine, tusiongee ile. Yaani ni kama kitu ambacho labda kilikuwa kinamsumbua, kinamuumiza, kwa sababu wakati nampigia tunaongea ujinga ujinga na mambo mengine, akaniambia hivyo, nikasema basi hata ninalotaka kuambia siwezi kukuambia tena. Akasema hapana, maisha lazima yafanye nini, yaendelee. Kwa hiyo we niambie ulichotaka kuniambia. Kwa hiyo nikajikuta naambia nguvu tu zimeniisha. Akasema no, we niambie, tunaendelea. Yani sio hivyo, yani kama naye akataka kunitoa hofu. Kwa hiyo tukaongea mengine tuliongea, lakini nikamwambia, akaniambia tena hata ukinipigia usiniulize kuhusu ugonjwa. Yani katika maana ya kwamba hakutaka imchukue labda, yani naelewa hii situation, hakutaka, ni kitu ambacho inaonekana ilikuwa kinamuumiza sana. So nikamuelewa hivyo, lakini ghafla tu leo nasikia hii habari. So kiukweli niko kwenye shock pia.
Pole sana.
Asante.
Asante sana.
Haya, asante.